Jeshi hilo sio lingine, ni umoja wa vijana wa CCM. Jipigeni makofi sana. Ndugu katibu wa mkoa, wakati katibu wa vijana hapo anapiga kelele sana kwa vijana wake, kwa anamaanisha kwamba hii ndio jeshi lako na jeuri yako katibu wetu wa mkoa na MNEC ni hawa watu. Mimi niseme ninyi ni watu muhimu sana kwenye chama chetu. CCM oye! CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva!
Nimefurahi kualikwa hapa kwa hayo niliyoyasema, na imani kubwa ya chama chetu ipo kwenu ninyi, moja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi najivunia sana jumuiya hii. Huwa namwambiaga mdogo wangu mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Rungwe Anton kwamba umechagua fungu jema na umepata bahati ya kuongoza jumuiya kubwa ambalo macho ya chama chetu yapo kwenu. Lakini ndugu mgeni rasmi, mimi nilikuwa humu ndani. Waswahili wanasema anayekaa na mgonjwa ndo anajua mihemo yake. Umoja wa vijana najua ndio jumuiya pekee, pamoja na kazi kubwa mnayoifanya au tunayoifanya, lakini ndio jumuiya pekee ambayo ina misukosuko mingi. CCM oyee! Kwenye mambo yote, hata ukifika muda wa uchaguzi, umoja wa vijana tunao changamoto umri. Unajikuta muda wako wa uongozi unapoisha, umri wako wa vijana pengine umeisha. Huku umoja wa vijana anakuambia umeshakuwa mkubwa sasa uondoke, lakini sehemu nyingine anakuambia bado ni mtoto, hawezi kufanyaje kutuongoza, bila kujali uwezo wako wa fikra na upevu wako wa kufikiria. Viongozi, katibu wa mkoa yuko hapa ambaye ni mlezi wa jumuiya hii. Mimi ninaamini imefika wakati sasa wa kuangalia uwezo wa mtu bila kujali umri wake. Jambo lingine, jumuiya ya vijana ni jumuiya ambayo mara nyingi tunakuwa tumetoka shule, sio? Wengine vioni, wengine whatever, ameingia kwenye umoja wa vijana. Anapotoka hata uchumi wake pia unakuwa utoshelezi. Kwa hiyo misukosuko ni mingi sana. Mimi naamini viongozi wetu wa chama ambao ni walezi wetu wataendelea kutulea katika hayo. Tunapofika muda wa chaguzi zetu kuamua nani awe nani, umri wetu, umri wa vijana usiwe kigezo. Uchumi wako na kazi unayofanya isiwe kigezo. Muhimu tuangalie uwezo. Lakini mwisho niseme, mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Mbeya, mimi nakupongeza sana. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana, alikuwa katibu wetu wa hamasa wa mkoa huu wa Mbeya. Nimefanya naye kazi na mjua uwezo wake. Naweza kusema leo baraza lenu linaweza kuwa ni baraza bora hata kuliko hata sisi. Tafsiri yake naamini nyinyi mmepata viongozi sahihi na mnashirikiana. Mimi nilikuwa mwenyekiti miaka 5, haya mnayoyafanya leo sisi hatukuwahi kufanya. Aje mtu aseme, au sio? Kama tumewahi kufanya mafunzo MNEC ukwepo. Nataka nikwambie leo, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana miaka 5, hatujawahi kufanya semina yoyote. Semina maana yake ni kuwawezesha watu uwezo wa fikra na kujua wapi kipeleka chama chao, mchango wao ni upi kwenye jumuiya, kwenye chama hiki na nini wafanye ili kivushe chama chetu cha Mapinduzi. Hatukuwahi kufanya miaka 5 iliyoisha. Kwa hiyo mwenyekiti wa vijana na timu yako, mimi nakupongezeni sana. Na mimi nitakuwa balozi wenu mwema wakati wowote popote. Muhimu mimi ni mwanachama wenu, lakini mdau muhimu kwenye jumuiya ya vijana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.